Baada ya kimya kirefu cha takriban siku 323 za mwigizaji Elizabeth Michael kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambao mara ya mwisho aliweza kuposti ilikuwa tarehe 22 Oktoba 2017 kabla hajakwenda kwenye kifungo chake, na baadaye akaweza kutoka kwa masharti ya kuweza kufanya kazi mbalimbali za kijamii ikiwemo usafi. Leo ameamua kuvunja ukimya huo hapo baada ya kuamua kuposti kwa mara ya kwanza kabisa baada ya yeye kutoka, na watu wengi sana walikuwa wakisubiria ni siku ambayo hata siku gani atakayoweza kuposti na ni kitu gani ataweza kuposti. Na leo Elizabeth Michael ameweza kukidhi mahitaji ya watu ambao walikuwa wakimfuatilia na kummiss kwenye mitandao. Na hapa katikati Elizabeth Michael alishawahi kuonekana kwenye moja ya matamasha ya kiinjili ambapo kuna video ilimnasa akiwa anaimba kwa furaha akiwa anamsifu Mungu, lakini hajawahi kuposti mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo siku ya leo masaa machache yaliyopita aliweza kuposti ikiwa ni siku ya kuzaliwa, ni kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ya mpenzi wake Majizo, na akaweza kuandika ujumbe uliokuwa ukisomeka kama ifuatavyo. Akaandika, lover, best friend, business partner, ride or die and a shoulder to always cry on. Asante kwa kunionyesha maana halisi ya upendo wa agape, kwenye mabano kiungu. Akaweka na kopa kopa tatu, akasema baraka zikufuate siku zote za maisha yako. Happy birthday Baba G, I love you. Kwa hiyo hayo ilikuwa ni maneno machache ambayo Elizabeth Michael ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa mara ya kwanza tangu aweze kutoka gerezani na tangu aweze kupata matatizo kama hayo, na zimepita takriban siku 323. Kwa hiyo alikuwa anakaribia kumaliza mwaka ili aweze kuwa amefunga tangu aweze kutumia mtandao wake wa Instagram katika masuala ya kuposti. So kama umeweza kufurahia kuvunjwa kwa kimya hichi cha Elizabeth Michael, unaweza ukatoa comment yako hapo chini, lakini pia usisite kuweza kusubscribe. Baada ya